Na kwa kifupi tunaenda na somo letu lina kichwa kinachosema mafuta ya pembe saba. Mafuta ya pembe saba. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile samahani, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 na mstari wa kwanza, naomba tusome. Samueli wa kwanza 16 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa kwanza. Ninasoma kwa jina la Yesu.
So,
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ndio. Hata lini utanililia kwa ajili ya Sauli, kama nimekwisha kumkataa asiwe mkuu juu ya Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta uende,
Jaza pembe yako mafuta sasa uende,
nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi,
na mimi nataka kukupeleka kwa Yese Mbethlehemu.
maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Huko ndiko nilikojipatia mfalme katika wanao.
Mstari wa pili.
Hapo hapo inatosha.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Leo ni siku ya 22 ya mwezi wa 7.
Amen.
Na nambari 7 ni namba ya ukamilifu, namba ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na inatulazimu kuendelea kushikilia ufunuo wa nambari 7.
Amen.
Ili kuweze kusajili kwenye kichwa chako na kujua ni nini ambacho unapaswa kufanya katika msimu huu.
Amen.
Hasa katika ibada hii ya leo.
Amina.
Leo tunashughulika na mafuta ya pembe 7.
Oh yes.
Pembe 7 katika Agano la Kale zilibebwa na makuhani 7.
Amen. Amina.
Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 4 na kuruka mstari wa 6 na kuruka mstari wa 8.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wake wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Tangu jangwa hili na mlima huu.
Hebu soma usikike vizuri. Hiyo ni unaanza andiko, anza unasoma andiko.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wake wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tangu jangwa na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati.
Tangu jangwa Ehe. Unasoma kifungu gani?
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 4.
Sura ya 6 mstari wa 4.
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 na mstari wake wa 4. Ninasoma kwa jina la Yesu. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume.
Na makuhani 7 Watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume
mbele ya hilo sanduku.
Mbele ya hilo sanduku.
Na siku ya 7, mtauzunguka mji mara 7.
nayo siku ya 7 Mtauzunguka mji mara 7.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Ndio.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu.
Ehe. Ehe.
Na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
Utaanguka chini pale pale.
Na hao watu watapanda.
Ndio.
Kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Hapo hapo mstari wa 6.
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 na mstari wake wa 6. Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Mstari wa 7.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mafuta ya pembe saba inawakilisha mamlaka saba za kikuhani ambazo zinatokana na kiti cha enzi.
Sawa. Amen. Amina. Oh yes.
Ambapo mbele ya kiti cha enzi, sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen. Amina.
Kuna roho saba za Mungu.
Amen.
Na ndani ya kiti chenyewe cha enzi, mwana-kondoo ameketi.
Amen. Yes.
Kana kwamba amechinjwa.
Amen.
Mwenye pembe saba.
Yes.
Na macho saba.
Amina.
Ambazo ndizo roho saba za Mungu.
Amen.
Zilizotumwa duniani.
Amina.
Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 6 tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee, mwana-kondoo amesimama.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba,
Ehe. Mwenye pembe saba na macho saba,
ambazo ni roho saba za Mungu,
ambazo ni roho saba za Mungu
zilizotumwa katika dunia yote.
ambazo zilizotumwa katika dunia yote.
Amen.
Siku ya Ijumaa nitafundisha roho saba zilizotumwa katika dunia yote, kwamba zile roho saba zilizo mbele ya kiti cha enzi ndizo zilizotumwa katika dunia yote, na ikiwepo roho ya kwanza wakati wa Musa kwenye zamu ya Musa, ndiyo ambayo iliyotumwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wamisri.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Na utaona namna ambavyo imetumwa mpaka zikatimia zote saba.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Zipo mamlaka saba za mashetani ambazo ili uweze kukabiliana nazo, lazima umiminiwe mafuta ya pembe yenye upako wa kupambana na mamlaka hizo saba za kuzimu.
Sawa. Amen. Oh yes. Amen. Ndio. Amen.
Na leo utakapomiminiwa mafuta hayo, mamlaka zote saba leo zinavunjika na kuachilia maisha yako hapo.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Amina hiyo kidogo haina msaada wowote katika ibada hii.
Amen.
Ungepiga amina ambayo ni ya kishindo ili Yesu aweze kukubariki.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unabii wa samaki wawili na mikate mitano ni ufunuo wa nambari 7 ambayo ni namba ya Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Mathayo 14 na mstari wa 17, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo sura 14 na mstari wake wa 17.
Ndio.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Ehe. Hapa tulipo hatuna kitu kingine chochote.
Ndio.
Hatuoni mtu mwingine yoyote.
Amen.
Tunaona mikate mitano na samaki wawili.
Amina.
Huu ni unabii wa nambari 7.
Oh yes. Amen.
Mikate mitano, samaki wawili.
Yes. Amina.
Manake ni unabii wa nambari 5.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Amina hiyo ni ndogo sana, ungepiga ya juu.
Amen.
Mikate mitano inawakilisha huduma 5.
Sawa. Amen.
Sawa sawa na Efeso sura ya 4 na mstari wa 11.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 11.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
wengine wawe manabii, wengine wawe wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine wawe wachungaji na walimu.
Mstari wa 12.
Hapo hapo.
Yes.
Hapo ni huduma ngapi? 5.
Amina.
Ambazo zinawakilishwa na mikate mitano.
Amen.
Samaki wawili ambao wanawakilisha nambari 7 zinazounga Zinazokamilisha nambari 7, mikate mitano na samaki wawili.
Sawa. Amen.
Kitabu kile cha Yohana 1 na mstari wa 17.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 17, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ndio. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Yona, Yona 1 na mstari wa 17.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 17.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa
Bwana Mungu akaweka tayari samaki mkubwa,
ili ammeze Yona.
na lengo kwamba samaki huyu mkubwa ameze Yona.
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3,
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la yule samaki muda wa siku 3, mchana na usiku.
mchana na usiku.
Amen.
Na huyu ni samaki wa kwanza akiwakilisha samaki aliyeandaliwa na Mungu kwa Agano la Kale kwa ajili ya kumeza Yona aliyekuwa amekataa wito wa kumtumikia Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akamwandaa samaki wa kwanza ambaye huyu aliwakilisha Agano la Kale.
Amen. Amina.
Samaki namba 2 ni Mathayo sura ya 17 na mstari ule wa 24 mpaka 27.
Sawa.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 24, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli hata walipofika Kapernaumu,
Ndio. Rudia tena. Hata walipofika Kapernaumu,
wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema,
wale watoza ushuru wanaotoza nusu shekeli wakamuuliza Petro na kusema,
je, mwalimu wenu atoi nusu shekeli?
mwalimu wenu huwa hatoi nusu shekeli?
Akasema, utoa.
Akamwambia yeye huwa anatoa.
Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema,
Aliporudi nyumbani, Yesu hakuwepo kwenye kikao chao, lakini akatangulia kumuuliza Petro akisema,
waonaje Simoni?
waonaje Simeon?
Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani?
Wafalme wa dunia huwa wanatoa kodi ama ushuru kwa watu gani?
Kwa wana wao au kwa wageni?
Ni kwa wana wao ama ni kwa wageni?
Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza.
Ndiyo. Ehe. Kama ndio hivyo, wana ni mahuru, tusije tukawafanya vikwazo.
Enenda baharini ukatupe ndoana,
Nenda baharini katupe ndoana,
ukatwae samaki yule azukae kwanza,
ukatwaye samaki, na yule samaki azukaye kwanza
na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
ufungue mdomo wake, utakuta ndani kuna shekeli.
Uichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu
Chukua hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
na kwa ajili yako. Amen.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Hapa tunaona samaki wa Agano Jipya ambaye naye anawakilisha Agano Jipya.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Naye samaki huyu ndani ya tumbo lake, mdomo wake ana shekeli, na shekeli hii imegawanyika mara mbili kuwakilisha Agano la Kale na Agano Jipya.
Oh yes. Amina. Amen. Amina.
Shekeli hii asema nenda ukawalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Sawa. Amen.
Manake imebeba ufalme wa Mungu na ufalme wa dunia.
Amina. Amen. Yes.
Na hapo ndipo uchumi, nguvu mbili za kiuchumi, uchumi wa kanisa na uchumi wa dunia.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Uchumi wa kawaida wa kibinadamu na uchumi wa kanisa.
Sawa. Amina.
Shekeli.
Sawa. Yes. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Na hapa ndipo unabii unapokamilika wa samaki wawili na mikate mitano, ambapo ni unabii wa nambari 7.
Amen. Amina.
Mikate 7 ambao pia Yesu alilisha nao makutano makubwa ya watu.
Yes. Amen.
Mathayo sura ya 15 na mstari wa 34 kwenda 36.
Kitabu cha Mathayo sura 15 na mstari wa 34, nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi?
Ndio. Mnayo mikate mingapi?
Wakasema 7, na visamaki vichache.
Wakasema 7. Tunayo mikate 7 na visamaki vichache.
Akawaagiza mkutano waketi chini.
Akaagiza mkutano waketi chini.
Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki,
Akatoa mikate 7 na visamaki,
akashukuru, akavimega,
akashukuru na kuvimega,
akawapa wanafunzi wake,
akawapatia wanafunzi wake.
nao wanafunzi wakawapa makutano.
Wanafunzi wakawapatia makutano.
Mstari wa 37, wakala wote wakashiba,
Endelea. Wakala wote na kushiba,
wakayaokota masazo ya vipande vya mikate,
wakaokota masazo ya vipande vya mikate,
makanda 7 yamejaa.
maganda 7 yamejaa.
Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000,
Na waliokula walikuwa wanaume 4,000.
bila wanawake na watoto.
Hapo sasa hakukuwepo wanawake na watoto.
Yes. Amina.
Pigie Yesu makofi kwa miujiza mikubwa.
Amen.
Mikate 7 na maganda 7.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Katika sala ya Baba yetu ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, miongoni mwa ombi alilowakumbusha kuliombea kila wakati ni kupewa mkate wa kila siku.
Sawa. Amen. Amina. Amina.
Hautaki kuniitikia.
Amen.
Ya kwamba mikate 7 inawakilisha siku 7 za wiki, ambapo kila siku kuna mkate ambao Mungu ameweka kwa ajili yako.
Sawa. Amina. Amen. Ndio. Oh.
Ndio maana nimekueleza unabii wa samaki wawili.
Amen.
Samaki wa kwanza alimeza Yona, akameza pamoja na uchumi wake.
Amen. Amina.
Alikuwa mfanya biashara,
Amen.
kwa sababu merikebu ilipoanza kuleta misukosuko, walipakua shehena ya mizigo aliyokwenda kuinunua, wakaitupa baharini.
Sawa. Amen. Amina.
Ndio maana mwandishi anasema Ayubu ya kwamba amemeza mali naye atayatapika.
Sawa. Yes. Ndio. Amina.
Bwana atayatoa katika tumbo lake.
Amen.
Manake mali nazo zilimezwa.
Amina.
Mtaji nao ulimezwa.
Amina.
Fedha zake nazo zilimezwa.
Amen.
Na samaki wa kwanza.
Amina.
Yona akakaa tumboni mwa samaki yule ndani ya siku 3.
Amen. Amina.
Akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Maombi yake yalikuwa na upako.
Amen.
Na yalikubaliwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Haya maombi yakazuia nyongo wa samaki
Amen.
asimharibu kule ndani ya tumbo la samaki.
Amen.
Maombi yakazuia meno ya samaki yasimchane vipande vipande.
Ndio. Amen.
Maombi yakazuia nguvu ya samaki, njaa ya samaki, mashine ya samaki ya kusaga ikaharibika saa ile ile, ili mradi asimezwe.
Ndio. Oho. Ndio. Aya. Oho. Amina.
Na mimi nataka nikuhakikishie, maombi yaweza kustopisha nguvu za shetani zisifanye uharibifu.
Wewe. Aya. Oho. Amina.
Hata kama wachawi wamebeba mauti, mauti itasimama, haitakumeza.
Amen. Oho.
Wamebeba kansa, kansa itasimama, haitakumaliza.
Ndio. Aya, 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 aya.
Wamebeba sukari, sukari itastopishwa, haiwezi kukumaliza.
Ndio. Oho.
Wamebeba pressure, Itaharibiwa na haitakumeza.
Ndio. Ay, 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 ay.
Nataka nikwambie, maombi yana nguvu ya kustopisha kazi zote za mashetani, kazi zote za kichawi, kazi zote za waganga, kazi zote za washirikina, kazi zote za watu wa giza.
Oho. Amen. Zote. Oho. Ay, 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 ay. Zote.
Na leo tumeanza maombi ya siku tatu kustopisha utendaji wa shetani wa mwisho wa mwezi huu.
Aya. Wewe. Yeah. Amen. Yeah. Oho.
Nataka nikuhakikishie, shetani amepanga mwisho wa mwezi huu wa saba kufanya matukio mabaya mpaka mwezi wa 8.
Aya. Yeah. Amen. Amina. Amen.
Na sisi tumemwahi ndani ya siku tatu kuanzia leo, kesho, kesho kutwa tumepanda kwenye kiti cha enzi kwa maombi ya kujikana, kuhakikisha ya kwamba mipango yote mibaya ya mwisho wa mwezi tunaivuruga, na hatimaye badala ya mabaya utapata mazuri, badala ya laana utapata baraka, badala ya mauti utapata uzima, badala ya magonjwa utapata afya njema, badala ya maafa utapokea mambo mazuri kwenye maisha yako.
Yeah. Wewe. Leo. Wewe. Amina. Ay, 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 ay. Amina. Amen. Yote. Yeah. Yeah. Amen. Amina. Amen. Oh, oh, oh. Yeah. Amen.
Biblia inasema kisha Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu, akapata mara mbili zaidi kuliko alivyokuwa navyo mwanzoni.
Yeah. Yeah. Amen. Amina.
Tunaomba baraka za Mungu mwisho wa mwezi huu.
Oho.
Mwezi wa saba ni mwezi ambao unabeba mambo makubwa, unabeba mambo mazito, unabeba mambo magumu, lakini kwa Yesu hakuna lililo gumu.
Aya. Oho. Yeah. Amen. Aya. Oho.
Kwa Yesu hakuna lililo kubwa.
Aya. Amina.
Kwa Yesu hakuna linaloshindikana.
Yesu. Amina. Chapa, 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 chapa. Ongeza, ongeza, ongeza. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Jumapili tulianza kushughulika na vifungo 7 vya shetani.
Amen. Yeah.
Na Yesu ametupa siku 3 kutoka kwenye vifungo.
Sawa. Amen.
Kama nyota yako imefungwa na mkia wa yule joka, umekokota nyota 7, umekokota nyota 12, ule mkia uliofunga, uliofunga, uliofunga nyota yako, tunaukata vipande vipande, tunaukata vipande vipande.
Yeah. Amen. Amina. Yeah. Amen. Yeah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Katika jina.
Lazima nyota yako irejee.
Amina.
Lazima nyota yako irudishwe.
Lazima.
Lazima nyota yako irudi.
Amen.
Piga sauti, sema njoo.
Njoo.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu la Yesu.
Kwa jina la nani? Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Waliokupangia maisha yako yawe ya mkia badala ya kichwa wamechelewa.
Yeah. Amen. Aya.
Yule joka mwenye vichwa 7 tumeponda vichwa vyote 7 na mkia tunaukata.
Oho. Yeah. Katika.
Kuanzia mwezi huu wa 7, matukio yatakayoanza kufata kwenye maisha yako yatakuwa ni ya kufurahisha.
Oho. Oh, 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 oh. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudi tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kanyaga na miguu yote miwili na useme hata inuka tena.
Ndio. Hata inuka Ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa damu ya nani? Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti.
Pigie makofi mazuri upate kubarikiwa.
Amen. Amina.
Maombi ya siku chache ni maombi ya kufunguliwa.
Amen. Amina.
Na ibada ya pili ya jioni ya Jumapili tulizungumzia njia 7.
Sawa. Amen.
Sema amina ya rai.
Amina.
Tukazungumzia mambo 7 ambayo shetani ameyafunga.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kupitia mambo hayo tuliyoyafundisha, yanakupaswa uyaingie katika maombi, uyafanyie kazi ya maombi.
Oh yes. Kabisa, kabisa. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Dakika chache nitakurudia kwa haraka haraka.
Yes.
Ambapo jambo la kwanza ilikuwa ni kifungo cha nafsi.
Amen.
Kufuatana Zaburi 142 na mstari wa 7, kwamba nafsi yako kama imefungwa kimaagano kwenye uchawi, uganga, ushirikina, vifungo vya kuzimu, nafsi yako ipate kufunguliwa.
Amen. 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 Vyote. Amina.
Shetani ameshinda.
Kwa jina la Yesu.
Nafsi yako inatakiwa iwe huru kutoka katika vifungo vya nguvu za giza.
Amen. Amina.
Roho yako iwe huru kutoka katika vifungo vya nguvu za giza.
Amen. Amina.
Maisha yako yawe huru.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Usilinganishwe wala kufananishwa na yoyote.
Amina.
Usiwe na kifungo chochote kinachokuvuta nyuma. Pale ambapo Mungu anafanya jitihada za kukutoa vifungoni, kubadilisha historia ya maisha yako.
Amina. Amen. Oh yes.
Na ndio maana lazima ufungue nafsi yako kutoka kifungoni.
Amen. Amina.
Umepata hiyo Zaburi?
Kitabu cha Zaburi sura ya 142 na mstari wake wa 7.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Uitoe nafsi yangu kifungoni,
Bwana, uitoe nafsi yangu kifungoni,
nipate kulishukuru jina lako.
nipate kulishukuru jina lako.
Wenye haki watanizunguka,
Wenye haki watanizunguka,
kwa kuwa wewe unanikirimu.
kwa kuwa wewe unanikirimu.
Yes.
Daudi pamoja na nafasi ya ufalme, bado nafsi yake ilikuwa ina amani, na alijua wazi kwamba nafsi yake iko kifungoni.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Akawa anapambana kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba uitoe nafsi yangu kifungoni.
Amen. Amina.
Manake alijua wazi kwamba nafsi yake imefungwa na anatakiwa kufunguliwa.
Sawa. Ndio. Amina.
Leo Yesu aitoe nafsi yako kwenye kifungo.
Amina.
Nambari 2 ilikuwa ni kifungo cha akili, sawa sawa na Waefeso sura ile ya 4 na mstari wake wa 10, sura ya 4 Efeso na mstari wa 18.
Amen. Amina.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu.
Ehe. Ndio, mwite huyu jamaa. Endelea, endelea kusoma.
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu.
Ndio. Akili zimefanya nini?
Zimetiwa giza.
Zimetiwa giza. Kuna watu wanadhani akili zao ziko sawa sawa, lakini zimetiwa giza na zimefungwa na nguvu za giza.
Amen. Ni kweli. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Akili haiko huru.
Ni kweli.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Akili iko kifungoni.
Amen. Kanisa, ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Akili haina majibu.
Ni kweli.
Majibu ya maisha yako, majibu ya uchumi wako, majibu ya hatima yako, majibu ya familia yako na majibu ya kizazi chako.
Amen. Amen. Amina. Ndio.
Akili imestaki, kumbe na yenyewe imetiwa mnyororo, imefungwa minyororo ya giza, na leo itatoka kwenye minyororo hiyo.
Amina. Ndio. Amen. Aya. Hey.
Wengine akili zao zina majibu, wengine akili zao zina matokeo.
Amen. Ndio.
Wanawaza vitu, wanafanya vitu na vitu vinaenda.
Ni kweli. Amen. Amina.
Wewe unafanya vitu, vitu vinakataa.
Amen. Kabisa kabisa.
Manake unafanya vitu vya kawaida wakati unatakiwa ufanye vitu visivyo vya kawaida.
Amen. Amina.
Unapaswa kufanya vitu ambavyo vya kushtua, vya kushangaza.
Amen. Amen.
Akili kishapigwa pingu, akili kishapigwa mnyororo, imefungamanishwa na akili za wanaukoo walioko gizani.
Sawa. Ndio. Amina. Ndio.
Kile ambacho akili za wengine zinaona, za kwako hazioni.
Amen.
Kile ambacho akili za wengine zinapata suluhisho, zinapata majibu, ya kwako majibu hayapatikani.
Amina. Ni kweli. Ni kweli.
Mnyororo unakatika leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Ho.
Unahitaji akili iliyo huru,
Amen.
sio akili iliyofungwa.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Umefungamanishwa na umaskini na umekubali akilini mwako, umeshasajili kwenye akili yako ya kwamba wewe ni maskini, manake tayari umefungwa, umepigwa pingu
Amen. Amen. Ndio. Tayari. Ndio.
Tunaikata hiyo pingu.
Aya.
Ho, ho.
Wengi akili zimefungwa na waganga wa kienyeji, hawasikii,
Ndio.
Ehe.
hawaambiwi.
Ni kweli.
Imefungwa na mizimu, hawasikii,
Ndio.
Amen.
hawaambiwi. Imefungwa na wachawi, hawasikii,
Sawa.
Amen. Ni kweli.
hawaambiwi. Imefungwa na miungu, hawasikii
Ndio.
Amen.
wala hawaambiwi. Leo tunakata hiyo pingu,
Amina.
Oho.
tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo mikamba, tunakata hivyo vifungo.
Tika. Tika.
Amen.
Hebu ruka juu, sema katika na kuachia kwa damu ya nani?
Tika na kuachia.
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye la Yesu.
Kwa jina la nani? Kwa lazima katika maombi haya ya kufunga akili zako zifunguke.
Amen. Amina.
Sema amina ya nani?
Amen.
Unang'ang'ania vitu ambavyo haviwezi kukusaidia,
Kabisa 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 kabisa. Oh yes.
vitu ambavyo ndivyo vimebeba fursa, vimebeba baraka, vimebeba pesa, vimebeba mafanikio, vimebeba mpenyo.
Amen. Amen. Ni kweli. Amen.
Unavidharau, unashikamana na vitu vinavyopoteza muda wako, ndio umeng'ang'ana.
Kabisa kabisa. Amen. Oh yes.
Mapenzi,
Oh yes.
pesa unaimba nyimbo zote za mapenzi, mapenzi yanauma, yanauma sana, mapenzi yanauma.
Wewe
Wewe huna hela, mapenzi yanaumaje?
yanaumaje? Oh yes.
Hamishia mapenzi kwenye kutafuta pesa, uone kama hujatoboa.
Oh, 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 oh.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Uko bize na mitandao ya udaku,
Ndio.
kufuatilia habari za wasanii za umbea.
Amen.
Umbea unakuingizia shilingi ngapi?
Hapo. Yes.
Na huko ndiko wanakokufunga.
Ndio.
Unapoteza muda, wenzako wanalipwa kwa muda.
Amen. Yes. Yes.
Usipojua namna kukomboa wakati wako, utazeeka na
Ndio.
Ehe.
bado hujatoboa.
Amen.
Unazeeka bado hujafanikiwa.
Ndio. Amina.
Yeyote anayekupotezea muda kwa vitu visivyo na faida,
Ndio.
Amen.
leo akuachie kwa jina la Yesu Kristo.
Achia.
Na leo tunakufungua kutoka kwenye hiyo minyororo,
Wewe.
Ndio.
minyororo ya mitandao.
Amen. Oh.
Facebook una peruzi, WhatsApp una peruzi.
Wewe.
Basi ziwe ni biashara, basi unafuatilia, unawasiliana kule.
Amen.
Hakuna kitu, hamna kitu,
Kabisa kabisa kabisa. Amen. Yes.
hamna kitu.
Ni kweli.
Yesu akusaidie.
Yesu tusaidie.
Yoyote anayekula muda wako kuanzia sasa hivi,
Ndio.
Amen.
anayepoteza muda wako, achana naye.
Ndio. Aya.
Anayekupumbaza na kukuliwaza kwa
Ndio.
Amen.
mambo ya kipumbavu, achana naye.
Ndio.
Amen.
Tafuta watu wanaokuburuza kwenda mbele.
Amina.
Achana na watu wanaokurudisha nyuma.
Amen.
Achana na watu wanaokupotezea muda.
Achana nao.
Mnaongea masaa mawili matatu, mnachati usiku mzima, hakuna kitu cha maana.
Amen. Ni kweli.
Akupe hata mchongo wa pesa hakuna.
Kabisa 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 kabisa.
Akaambia lala uniote nikuote wewe mzimu.
Wewe. Oh yes.
Unataka kuniloga nini?
Hapo.
Badala ni muote Yesu na malaika, nianze kukuota wewe na mizimu yenu ya kibosho.
Ndio.
Wewe, wewe, wewe.
Nitaiweza maroho ya kwenu.
Amen.
Ndoto ni jambo la rohoni, sio la mwilini.
Ni kweli. Amen.
Hata kama kuna ujumbe wa kimwili, lakini unaanzia rohoni.
Sawa. Amina.
Hautaki kuitikia, lazima mapenzi yamekuvuruga, na mimi nayavuruga leo, ya
Wewe.
Amina.
kuachia kukupotezea muda, ufanikiwe, ufanye kazi.
Katia. Amina.
Kama ni amina, itika mpaka mbingu zikusikie.
Amen. Oh. Yes.
Hiyo minyororo leo inakatika.
Amina.
Una mtapeli moja, mchumba si mchumba.
Wewe.
Miaka mingapi mnachumbiana hamuoani?
Mnafarijiana, takuoa, takubeba, takuwa na kupikia, takuwa na kunyoshea, takuwa na kukanda. Miaka 7 kukanda gani? Hakukamiliki. Huko ni kupotezeana muda. Umekutana na mzimu, mzimu wa Kisukuma, mzimu wa Kihaya, mzimu wa Kichaga.
Hey!
Umekutana na mzimu wa Kinyakyusa, ngoja ukuburuze.
Ehe.
Umekuingiza kwenye minyororo.
Ndio.
Leo tunakata hiyo minyororo.